Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kilichotokea baada ya ngoma ya Harmonize, Rayvany pamoja na Marioo, of course ni nyimbo ya Rayvany ambayo ameshirikiana na wasanii wawili wakali. Hapa nazungumzia Harmonize pamoja na Marioo. Ngoma hii iko namba 1 on trending YouTube Tanzania na iko namba 1 on trending Audiomack, Spotify, iTunes na kwingineko. Sasa ukizungumzia mafanikio ya Pele, kuna sintofahamu imeweza kutokea ambapo tunaona Harmonize ameingia katika changamoto, ameweza kumkuta mazito, ambapo tunaona baada ya kutangaza kutoa kionjo kipya, Simba Morogoro bwana ameweza kuzungumzia sakata la Harmonize kutoa ngoma mpya wakati wenzake wametoa ngoma ya Pele. Sasa Simba Morogoro bwana huyu ambaye ni shabiki mkubwa sana wa Diamond Platnumz ameweza kutoa cheche kupitia page yake Instagram akilalamika kwamba kwa nini Harmonize akifanya hivi wengi hawazungumzi, lakini ikitokea Simba amefanya kwa mfano amefanya kazi pengine labda na Rayvany, alafu mwisho siku baada ya kufanya kazi na Rayvany akaja akatangaza pengine project yake nyingine, wengi wanakuwa wakichukia kwa sababu wanaona kama ni kama anajaribu kuziba nyota za wengine, pengine anajaribu kuziba riziki, kwa sababu kwa ukubwa wa Pele ilitakiwa aache ili goma likimbize. Sasa kwa upande wa Harmonize inaonekana ameona sasa akaandika hivi kwamba Konde kashirikishwa na Chui kwenye wimbo wa Pele ambao hauna hata wiki, ila tayari Konde kashaachia kionjo cha wimbo wake mpya na hamna mtu kapiga kelele kuhusu hilo. Ila sasa angefanya Mondi, ongeza kusikia Mondi ana roho mbaya, kaamua kumpandishia mwenzake. Kwa maana yake kuna wengine pia wanalalamika kwamba Mondi ana tabia hii, kwa nini aweze kutoa ngoma kumpandishia mwenzake? Na ni kitu ambacho wengi wanakitafsiri kama roho mbaya, lakini akifanya Harmonize inaonekana mashabiki wala hawapigi kelele, lakini Diamond akifanya hivyo inaonekana. So ndio kitu ambacho kimeweza kutokea, na of course hawa ni mashabiki wa Diamond, na kwa namna moja ama nyingine muziki ni competition, ni mashindano, na tunaona kwa upande wa team Diamond wamemjia juu Harmonize. Kwa nini hawezi kumpandishia Harmonize, yani Rayvany, nyimbo juu ya nyimbo? Kwa hiyo alitakiwa aiache kwanza nyimbo iendelee kutrend kwanza, alafu baadaye aweze kutoa ngoma yake. Kwa hiyo pengine amesoma upepo. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na ile? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.